Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tumerudi mara baada ya kumpisha Nelson Munema kwenye Asubuhi Njema pamoja na kurasa za magazeti siku ya leo, lakini bei ya kupata matangazo, na sasa tuko tayari kabisa na mgeni wetu mezani katika BARAGUMULIVE. Mimi ni Albert Kilala, niko na mwenzangu Emmanuel Mwakapotela. Emmanuel, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa. Habari ya asubuhi Albert Kilala.
Salama kabisa, mzima?
Mimi ni mzima kabisa na ni siku nyingine tena.
Sawa. Ni siku nyingine tumekutana.
Yeah.
Haya, nimepata taarifa na ndugu zetu wanaotumia usafiri wa mwendokasi kutokea Mbagala kuja katikati ya jiji kwamba wamekuwa kwenye kituo cha mwendokasi toka saa 11 na basi la kwanza limefika saa 12:15.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia saa 12:15 halikuweza kubeba mtu yoyote na kuondoka baada ya kumshusha mfanyakazi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo kuna changamoto ya mabasi kuanza kwa wakati. Nadhani kauli hii basi wafikie wenye mamlaka ya kuendesha mabasi yao ya muda haraka kutokea Mbagala kuja katikati ya jiji na sehemu zingine, kwa maana ya kutoa huduma kwa wakati kwa Watanzania. Wamepokea kwa mikono miwili, basi twende nao sawia.
Yeah. Mm. Safi kabisa.
Haya, basi twende moja kwa moja katika mada yetu ya kwanza. Tunaye mgeni wetu mezani, mtazamaji wa BARAGUMULIVE, karibu. Tunakwenda kuona mgeni wetu ambaye atakwenda kuchambua na kutoa maelezo na ufafanuzi juu ya mada yetu kubwa tunazungumzia uchumi, uwekezaji pamoja na biashara. Uchumi, uwekezaji pamoja na biashara. Ikumbuke hivi sasa Dar es Salaam na Tanzania kwa upana wake kuna maonyesho ya kimataifa Dar es Salaam, ambapo kuna tunapozungumza maonyesho ya biashara, maana yake hapo kuna mambo mengi hapo. Kuna biashara yenyewe kama biashara, wafanya biashara wanaonyesha biashara zao, lakini wanakutana na wafanyabiashara wengine wa kimataifa wakiwa wanabadilishana mbinu, lakini pia kufungua masoko.
Yeah.
Kwenye uchumi hapo kuna uwekezaji na kadhalika, mkemkem.
Mm.
Hayo na mengine mengi tumemwalika hapa Mwalimu Fares Kibasa. Yeye kwa taaluma ni mchumi, lakini pia ni mdau wa maendeleo hapa nchini Tanzania. Yuko nasi asubuhi ya leo kwa lengo la kutoa ufafanuzi katika yale ambayo tunakuangazia kwa upana wake. Mwalimu Kibasa, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, asante Kilala, asante Mwakapotela.
Karibu sana. Ndio.
Ndio.
Tupo hapa tena ya tumekutana tena.
Ndio tumekutana. Tumesema tukuite tuangazie mada yetu tunasema uchumi, maendeleo pamoja na uwekezaji kwa upana wake. Tunapozungumza kama mchumi, kwa nini taifa inafika kwamba tunakuwa tunafanya biashara, taifa inabidi ufanye uwekezaji, lakini lazima ile mustakabali kesho tunakwenda wapi? Tuanze kama kwa tafsiri kama mchumi na mdau wa maendeleo.
Kwanza nianze kwa kuzungumzia hili tumelisema kwamba kama taifa kwa saizi tuna maonesho ya Sabasaba, Dar es Salaam International Trade Fair maarufu kama Sabasaba, ambayo yanafanyika kila mwaka kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7.
Ndio. Ndio.
Maonesho yale yanakutanisha wazalishaji wa bidhaa na wanunuzi, watoa huduma na watumizi wa hizo huduma.
Ndio.
Lakini ukienda pale Sabasaba utakutana na wazalishaji wa teknolojia, wabunifu wa teknolojia.
Ndio.
Utakutana na vyuo vya elimu ya juu ambavyo ndio vinatutolea elimu ya teknolojia, uchumi. Utakutana na wafanya biashara wakubwa, wadogo, mpaka machinga kabisa kule. Utakutana na taasisi za kibenki ambazo ndo vyanzo vya mitaji. Utakutana na wanunuzi, watembeleaji mbalimbali. Utakutana na viwanda, wafanyabiashara wakubwa kutoka China, kutoka India, kutoka Irani, kutoka Pakistani, kutoka ukanda wetu wa Afrika, kutoka Burundi, kutoka nchi jirani zetu Kenya na watu wengine. Tuna waonyeshaji wengi kwelikweli. Na utakutana na sekta mbalimbali Tanzania. Kwa mfano kuna sekta madini, ukienda kwenye banda la madini pale, wow, unakutana na vitu vingi. Sasa zile zote zile ni fursa za kibiashara ambazo tunaona bidhaa huku nje. Unapoona bidhaa huku nje, manake kuna mtu au kuna watu au kuna taasisi zimewekeza, zimeweka mitaji, zimeweka teknolojia, zimeweka utaalamu, zimeweka ufundi, zimeweka knowledge kwa watu, manake kuwaelimisha, kuwafanya waweze kutoa hizo huduma. Lakini kuweza kuwekeza zaidi na zaidi kwenye mitambo, kwenye teknolojia, kwenye kilimo, kwenye madini, na kuweza kuzalisha bidhaa hizi sasa tunaweza kuja kutumia mara ya mwisho, kuweza kuwekeza kwenye miundombinu ya kuweza kufanya biashara, masoko, kuna kufanya uweze kujua bidhaa fulani nitaipata mahali fulani kwa wakati ninaotaka. Sio nitaenda kugombaniana bidhaa, sio nitaenda kugombaniana mkate, nitaenda kugombaniana nguo, nitaenda kugombaniana chakula.
Mm.
Ndio.
Nikitaka kununua gari leo Ninaenda tu showroom hapo Namanga, naenda kuchagua, nataka hili, nataka hili, sitaki hili. Nikiwasiliana na mtu aliyeko Uingereza, aliyeko Japan, aliyeko South Africa, aliyeko popote, nataka kununua mashine mtambo, just call, niko kwenye simu yangu na agiza, nalipa hela na kwenda. Hii yote ni miundombinu ambayo imewekezwa ili kusudi tuweze kukuza uchumi wetu. Ukishafanya hivyo sasa ndio unaweza kusema tuna maonesho sasa ya biashara ambayo yanakutanisha hizi network zote kuweza kufanya, alafu baadaye una ununuzi, ndio unakuta kina mama, vijana, watoto wanatembelea pale kwenye maonesho Sabasaba mwaka huu na mwaka jana wameanza. Kuna programu ya tuwarithishe wanafunzi mbalimbali kutoka shule za nje ya Dar es Salaam, za kutoka Temeke, wako pale wanajifunza, wanaona. Na hili ni kusudi kuweza kuchochea chachu ya kujua kana kwamba aha, ili tupate maendeleo kama taifa nahitaji kuwa na uelewa wa mimi wa kufanya biashara. Clara, unatakiwa uwe na biashara.
Ndio.
Mwakapotelo unatakiwa uwe na biashara. Mimi natakiwa niwe na biashara. Tuwe na viwanda, tuwe na uwekezaji. Alafu majukumu mengine ya utengenezaji wa sera, kutengeneza miundombinu ya jumla na nini, yote yawepo kwenye sera ya serikali. Alafu ukienda pale kwenye maonyesho ya Sabasaba utakutana na vyuo vikuu. Vyuo vikuu duniani kote kazi yake ni kufanya utafiti na kutoa taarifa ya ule utafiti ili uweze kutumika na sekta ya biashara kwa mujibu wa sera zilizopo kwa ajili ya maendeleo ya biashara, uchumi na viwanda kwa ujumla, au tunasema uwekezaji, viwanda na biashara kwa ujumla. Hizi tatu zinapofanya kazi ndio unaweza sasa ukienda kwenye maonyesho ya Sabasaba ambayo ninaipigia debe watu ndio kuiangalia na kutembelea pale, vyote hivi unakutana navyo kwa pamoja na utauliza
Ndio.
Ndio.
maswali na utapata majibu kwa pamoja.
Sawa, umezungumza vizuri kwamba tunaenda kutazama bidhaa ambazo tayari zimeshazalishwa, kuangalia, wanakutana na wateja, lakini pia kuongeza mtandao mwingine, lakini pia tunapata experience kutoka kwa mataifa mengine. Mimi ningetamani kuona ni kipi ambacho kinaanza, kwa sababu umezungumzia katika mifumo pia ya sera, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukasema sasa tunajikita katika viwanda, lakini tukasahau kwamba kuna kitu kinaitwa malighafi. Je, tumezalisha malighafi kwa wingi? Sasa ni kipi ambacho kinaanza katika uwekezaji, biashara na viwanda, ili twende katika mtiririko ambao ni sahihi, tusije tukajikita hapa, kumbe bado huku tuna deni kubwa, tukaanzisha viwanda kwa wingi, lakini bado tunadaiwa katika upande wa malighafi.
Kwanza viwanda, malighafi hivyo havianzi, inaanza tatizo. Tuna tatizo gani tunalokabiliana nalo kwenye jamii zetu? Hilo ndio tunalolianza. Tunalitambua tatizo tulilonalo, alafu tunaweka njia tofauti ambazo tunaweza kulisolve. Ukishafikia hapo sasa ndio unaenda kwenye utengenezaji wa sera. Sera ili ikuwezeshe kujua nini nitakipata kutoka wapi ili kiende kikafanye kitu gani.
Ni.
Alafu unapokuja eneo la viwanda na uzalishaji wa malighafi, maana yake unakutanisha matatizo mawili hapa. Unakutanisha tatizo la wazalishaji wa malighafi ambao wanaweza wasiwe na kwa kuziuza malighafi. Unakutanisha tatizo la watu wanaowekeza kwenye viwanda ambao wanaweza kukutana na tatizo la malighafi. Sawa? Ndipo hapo sasa unasema malighafi zinatengenezwa wapi? Malighafi kutoka maybe zinatengenezwa labda Songea, alafu kiwanda kiko Dar es Salaam. Litakuja tatizo la nne, utatoaje malighafi Songea uzifikishe Dar es Salaam kwenye kiwanda? Lakini bidhaa inayotengenezwa Dar es Salaam inahitajika Songea au inahitajika Arusha? Au unagundua kwamba inahitajika sehemu yote ya nchi. Ndipo unakuja kwenye uwekezaji na jukumu la serikali. Lazima iwekeze kwenye miundombinu kwa kiwango cha kutosha kuwezesha malighafi itoke pale ilipo ifike sehemu ya kuzalisha, na bidhaa itoke pale iende kwenye tatizo la msingi ambalo linasema kwamba jamii hii ya Watanzania hawa walikosa bidhaa hii. Tukisema bidhaa kwa mfano ya nguo, sawa? Kama tutasema tunazalisha kiwanda cha nguo, maana yake ni lazima ujue utatumia matirio gani. Utatumia matirio za pamba hizi tunayolima kwetu ukanda wa Ziwa, Utatumia material ya kuagiza kutoka nje, utatumia kitu gani? Ndio unaweka kiwanda Dar es Salaam, alafu unasema hizi nguo zinahitajika wapi? Nguo zinahitajika mpaka Sumbawanga, ndio zinahitajika mpaka Mtwara, nguo zinahitajika Dar es Salaam, ndio zinahitajika Arusha. Tutazifikishaje huko? Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na tatizo la msingi kuwa na wananchi wenye uhitaji wa nguo. Hilo ni la kwanza la kulifikiria. Kwa hiyo hatuamki tu asubuhi tunasema tunaanzisha viwanda. Unaanzisha viwanda kwa ajili gani? Ndio maana tuna viwanda mwanzoni mwa miaka 90 ilipokuja teknolojia ya awali ya kutengeneza maji ya kunywa. Kuna watu walikuwa wanashangaa, unanunuaje maji? Unanunuaje maji? Saa hizi ukienda unaweza kuwa na kiwanda kidogo cha kuprocess maji na kuyapaki kwa sababu uhitaji wa watu ni mkubwa. Kulikuwa kuna tatizo la watu kukosa maji safi na salama ya kunywa wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida. Sawa. Lakini sasa tumesha resolve hilo. Swala linalokuja, unafikishaje kwa umma? Tunapoweka na tunaposema biashara, biashara ni kuuza na kununua. Yaani nchi ya kuuza na kununua hakuna biashara. Kwa hiyo ili kuuza na kununua kuwepo, unatengeneza, kuna kitu kinatengenezwa uhitaji. Alafu unatengenezwa uwezo wa hiyo jamii inayohitaji kwamba inaweza kununua. Kwa hiyo ili uweze kuuza ni lazima ujue kana kwamba bidhaa ninayokwenda kuileta katika soko hili inahitajika na watu walioko katika eneo langu na wana uwezo wa kununua. Sasa uwezo huu wa kununua anaupata kutokana na nini? Anaupata kutokana na shughuli nyingine ambayo anaifanya katika mazingira ya kibiashara, katika mazingira ya ajira, katika mazingira ya kuwa na kipato chake mwenyewe. Sawa. Sasa biashara ni tunazungumzia uwe na biashara au uwe una ajira katika namna gani? Mimi nikiwa na kiwanda, wewe ukiwa na kiwanda, wale watu uliowaajiri watanunua bidhaa kutoka kwenye kiwanda changu, watanunua bidhaa kutoka kwenye kiwanda cha huyu, watanunua bidhaa kutoka kwenye kiwanda kingine, watanunua bidhaa kutoka kwa muuzaji wa bidhaa nyingine ambazo zinatokana sio na sisi hapa katikati. Na hapo ndipo tunaendesha uchumi wake. Uwekezaji ambao tunauzungumzia kwa kiwango kikubwa, tuna uwekezaji wa sekta ya biashara ambayo ni private sector au sekta binafsi, lakini kuna uwekezaji wa serikali na kuna jukumu la sekta binafsi na kuna jukumu la serikali. Majukumu ya sekta binafsi ni kufanya biashara, uza, nunua, uza kutoka ndani ya nchi, yaani chukua labda Kariakoo kauze Manzese, Dar es Salaam kauze Iringa, chukua Songea, peleka kote kote. Hiyo ni ndani ya nchi. Lakini una jukumu la hiyo hiyo sekta ni kuagiza bidhaa kutoka nje, ni kuuza bidhaa zetu kwenda nje, ni kutafuta fursa za masoko nje ya nchi na kutafuta fursa ya bidhaa masoko ya ndani kwa bidhaa za nje ili kusudi aweze kupata nini? Kupata faida. Tuna jumuiya ya Irani, tuna jumuiya ya China pale, tuna jumuiya ya India pale. Hawa ni maarufu kwa utengenezaji wa bidhaa za nguo, bidhaa za viwanda, mitambo na nini. Kuna mfanyabiashara ambaye kazi yake sasa na wakati huu akienda pale ni kwenda kuangalia ni mtambo gani nitakaoleta Tanzania wenye teknolojia nafuu, ambao ni bei rahisi, ambao Mtanzania wa kawaida anaweza kaanzisha kiwanda kidogo. Kwa hiyo huyu anafanya import, lakini anaenda kuangalia pale Wachina, Wahindi, Wairani, watu wa Kenya wanahitaji nini kutoka Tanzania? Aha, wanagundua tunahitaji mchele, wanahitaji mahindi, wanahitaji maharage, wanahitaji bidhaa za ngozi, wanahitaji bidhaa za nyama, wanahitaji bidhaa za madini, misitu, madawa na vitu kama hivyo. Anaangalia sasa hivi nitakwenda kuviuza huko ili kusudi niweze kupata fedha. Sawa. Jukumu la serikali ni mawili tu. Duniani kote majukumu ya serikali ni mawili tu. Na nitarudia tena na tena na tutaelewana hivyo. Majukumu ya serikali la kwanza ni kukusanya kodi. Hilo la kwanza. La pili ni ulinzi na usalama. Inakusanya kodi kwa ajili ya nini? Inakusanya kodi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma zile ambazo private sector haiwezi kuitoa kwa ukamilifu na effectively. Huduma za elimu, huduma za afya, huduma za miundombinu. Barabara zote duniani zinamilikiwa na serikali, reli zote duniani zinamilikiwa na serikali, Shule, elimu, vyuo vikuu kwa kiwango kikubwa zaidi ya 90% duniani kote zinamilikiwa na serikali. Huduma za afya, hospitali, maabara, utafiti katika maeneo ya afya, yote yanamilikiwa na serikali. Hizo ni matumizi ya fedha serikali inazokusanya kutoka kwenye nini? Kwenye kodi. Kwenye ulinzi na usalama ni kuhakikisha jamii yote, nchi yote, mipaka yake, ndani ya nchi watu wake wanavyoishi, wafanya biashara, ili kusudi waweze kufanya shughuli zao za uwekezaji wako salama. Tuna usalama wa chakula, tuna usalama wa bidhaa kwa ujumla wake, tuna usalama wa kibiashara, lakini tuna usalama wa movement ya watu kutoka eneo moja mpaka jingine. Na dunia katika kuhakikisha kana kwamba usalama huo unakuwa ni mkubwa sana. Yaani mimi nione usalama na jirani yangu ni usalama, tunakuwa na hizi integration. Kwa mfano, tunakuwa na integration. Ni jukumu la serikali kuingia kwenye integration. Kwa mfano, tukiwa tulivyo na East Africa Community, mimi nina uhakika kabisa nikiwa Uganda, nikiwa Kenya, nikiwa Rwanda, nikiwa Burundi, nikiwa South Sudan, nikiwa DRC, I'm safe. Kwa sababu tuko kwenye jumuiya moja. Ukienda kwenye nchi za Ulaya, wako kwenye European Union, unaweza ukakatiza kutoka nchi moja kwenda nyingine kama unapanda basi unavyotoka hapa kwenda Morogoro, kwa sababu uko safe. Hata ukienda Mtanzania ukiwa pale utakuwa na Schengen visa ambayo inaweza kuku cross border na nini. Tuna mfano saizi unasema Mtanzania kuingia Kenya, ukienda na kitambulisho cha NIDA pale Namanga, you just cross border. Kwa sababu gani? Tayari tuna integration ambazo zinatufanya. Hilo ni jukumu la serikali. Kujenga barabara na kuweka mazingira wezeshi, hilo ni jukumu la barabara. Kujenga miundombinu ni jukumu la barabara, lakini kitakachokuwa kwenye huo ni jukumu la serikali.
Jukumu la serikali,
Kitakachokuwa kwenye huo muundombinu ni jukumu la sekta ya biashara. Sawa?
sekta binafsi, biashara ambayo inaendeshwa na sekta binafsi, ndio
Sekta binafsi. Lakini jukumu la kufanya, kwa nini mfanyabiashara, sekta binafsi iingie huko, ni jukumu la universities, vyuo vikuu vya elimu ya juu kufanya utafiti na tafiti hizo kwenda kwa watu kwa ajili ya kuzitumia. Hapo ndipo unasema tuna muunganiko wa utatu ambao unafanya serikali itunge sera, sheria, miongozo iweke hapo. Taasisi za elimu ya juu au kwenye sekta ya elimu wao wafanye utafiti kulingana na sera hizi na mazingira ya kibiashara yaliyopo ili kusudi kuweza kukuza uchumi wa taifa husika. Alafu ya tatu sasa ni sekta ya biashara ikatumia utafiti na sera zilizopo na miongozo na sheria zilizopo kwa ajili ya kuendesha biashara katika nchi. Ndio unakuja kukuta sasa una watu wanaotembea hapa na pale, wamebeba bidhaa, wengine wamebeba kwenye mabegi, wengine wamebeba kwenye malori, aliyebeba kwenye nini, kupeleka bidhaa hapa na pale, kwa sababu kuna sera na sheria wezeshi inayofanya kuweza kufanya haya. Usingekuwa na machinga kama hauna sera inayombeba machinga. Usingekuwa na bodaboda kama hauna sera na sheria inayotaka bodaboda wepo. Usingepanda bodaboda kama bodaboda isingekuwepo. Kwa hiyo mimi na uhakika ukiniambia Kilala tuje hapa tufanye kipindi saa 9, mimi nitakuja. Kwa sababu saa 9 nitapanda daladala, nitapanda bodaboda, nikifika saa 11 pamoja na changamoto tulizozungumza wenzetu wa Mbagala saa hizi wanaenjoy huduma ya mwendo kasi.
mwendo kasi.
Na nakwambia kwa nini analalamika? Unajua kwa nini analalamika? Lazima ujiulize, sio analalamika tu. Anasema hivi, expectation au matarajio yalikuwa saa 11 kamili nipande mwendo kasi kwenda Kisutu kwenye shughuli zangu.
Okay.
Sawa. Lakini imefika saa 11 kituoni, basi alijaji limekuja saa 12 limeondoka tu.
Ngaja pakia.
Hatujamiti matarajio. Hii ni kumbusho kwamba ili uweze kufikisha uchumi na maendeleo, toa huduma inayotakikana iliyotegemewa na jamii kwa wakati ambao ilitegemea. Ndio hiyo sasa unaunganisha biashara, serikali na utafiti.
Ndio. Na utafiti.
Ndio.
Emmanuel?
Umezungumza vizuri sana kwamba kuna kama kuna utatu, na umeeleza ni kwa namna gani kila utatu kwamba nafasi yake ya kufanya kazi na serikali.
Yeah.
Nimeshangaa kidogo baada ya kuniambia kwamba serikali ina majukumu haya mawili tu, ulinzi na kukusanya kodi.
Mawili. Ulinzi na usalama na kukusanya kodi.
Hayo tu.
Yenyewe ifanye biashara.
Yenyewe haifanye biashara, lakini ina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri
Yeah.
Ya biashara.
Ya biashara.
ya biashara au wafanyabiashara kufanya biashara, ikiwemo katika masuala ya kisera pamoja na kutunga sheria.
Yeah.
Lakini sio kutunga tu sheria, ziwe sheria ambazo ni rafiki, sio katika kumkandamiza nani mfanyabiashara katika ukusanyaji wa kodi.
Fanya biashara. Kodi.
Tuko sawa? Lakini sasa kuna kasumba moja katika sera. Nitarejea kwenye viwanda.
Kwamba kila mtu kuwa na kiwanda sio nitumie lugha gani, sio kwamba yani, sio ni sifa katika nchi, lakini je, kuwa na kiwanda cha aina gani? Kwa sababu tumegawanyika katika mgawanyo, kuna viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Kuna siku kabla sijazungumza hili, nilikuwa nazungumza na wakandarasi wetu hapa nchini Tanzania. Nikasema hivi, kuna wakandarasi ambao wanafanya kazi hata huko Nigeria, wamepata tenda huko, sio vizuri eh? Lakini si unaona kuna wakandarasi kutoka Afrika Kusini wanakuja wanapata tenda hapa nchini kwetu Tanzania, na kama wapo kwa kiasi gani? Na hivi pia katika sekta ya viwanda tunatarajia kuona kwamba kuna utajiri wa viwanda vingi, sio issue. Lakini je, sawa tunasema viwanda, kuna kasumba moja viwanda hivi havigraduate, kwamba kama ni kiwanda cha kidogo kinabaki kuwa kidogo hicho hicho, kama ni kiwanda cha kati kinabaki kuwa kiwanda cha kati hicho hicho, kama ni kikubwa ndio hivyo. Lakini hata vikubwa hivi, je, tunatamani kumuona mwekezaji wa Tanzania hapa.
Atupate zile factories.
Yeah.
Ehe, mwekezaji wa Tanzania ameenda kuwekeza Afrika Kusini kiwanda. Changamoto iko wapi?
Au kwenye hilo swala la uwekezaji, yaani kwamba kukaa kuna sera, umesema no, sera kitu kizuri sana kwamba sera kwamba Tanzania tunahitaji viwanda, lakini mimi Mtanzania inawezekana sina mtaji, lakini anayekuja nje akaja akafungua pa kiwanda, ikatengenezwa mazingira kwamba mtu yote wa nje anayefungua kiwanda hapa ama biashara nyingine hapa lazima ampate mbia ambaye ni Mtanzania. Maana yake nini? Mimi naweza kana napita Kariakoo tu hapa, bwana kasimamishwa, bwana njoo wewe ni Mtanzania kabisa, wewe hey. Sasa hebu njoo tuingie ubia pamoja na wewe, kuna hisa zako hizi ambazo utazipata namna gani ili na mimi Mtanzania nifaidike nazo. Tunaona katika nchi zingine, nchi hasa za Emirates kwamba huwezi kula tu kaekeza, lazima uwekeze na mzawa. Hizo sera na mtafiti wewe kama mchumi unazungumza vipi?
Sera hizo ndio unasema ulinzi na usalama wa taifa ni dhana pana sana.
Ndio.
Unalinda mtaji, unalinda Mtanzania, unalinda Tanzania, unataka mwekezaji. Unataka mtaji, unataka kuwekeza kiwanda, una changamoto ya mtaji. Unauliza tuna wawekezaji kutoka nje wapo Tanzania, je, tuna wawekezaji wa Tanzania walioko nje? La kwanza, mwekezaji akija kuwekeza kiwanda Tanzania, cha kwanza atakachohitaji ni ardhi. Cha kwanza atahitaji ardhi. Ardhi ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sheria zake zote haiwezi ikahamishika au ikapewa kwa mtu mwingine ambaye sio Mtanzania.
Ya Tanzania.
Ndio.
Sawa. Ukiwa na partnership ya uwekezaji hata 40-60, yani mwekezaji kutoka nje ya Tanzania amewekeza 60, Mtanzania akawa na share 40%, haipo siku moja uwekezaji huo unaweza ukatoroka. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kulinda huo uwekezaji.
Ndio.
Yaani tukishawekeza kiwanda tunataka kidumu. Sera hizo ziliwekwa kwa misingi kwamba tusije tukawa na kitu wanaita capital flight. Capital flight ni uwezo wa kuhamisha na kutorosha mitaji, kwamba unaweka kidogo, unazalisha zalisha, ukishapata faida unafunga kile kilicho chako unaondoka. Sawa? Kwa sababu hauna mtu au partnership au ubia unaosababisha hicho kiwanda kiendelee kuwepo au huo uwekezaji uendelee kuwepo. Kwa hiyo sera za nchi nyingi duniani au karibu zote duniani inataka mzawa awepo, kwa sababu huyo hawezi kutoroka.
Good.
Chances za Mwakapotela ukipata mtaji kutoroka nao ni ndogo sana kulikoni partner wako mwekezaji kutoka India, kutoka China utakayempata ukienda Sabasaba atakapokuwa na uwezo wa kutoroka au kuondoka mtaji pindi atakapoona mambo yake ama yamekuwa mazuri amekuwa mabaya. Lakini pili, tunazungumzia mitaji. Watu wanaweza wakawa wanalalamika kwamba hatuna mitaji, hatuna mitaji.
Ndio.
Una tatizo kwanza, una idea ya kuwekeza kwanza, una kitu unachotaka kukifanya kwanza, ndio anza. Anza na kile ulicho nacho, ndani hicho ulicho nacho kinaenda kukutana au kuattract fursa zingine, kwa sababu haijalishi una ubora kiasi gani. Kama ungebaki na akili yako ya kusema mimi ninajua utangazaji, mimi mtangazaji mzuri, ukakaa nyumbani Usingekuja kuonekana kwenye TV hata siku hii moja, ila uliwahi kusema nichukue hatua, nisonge mbele, ukaanza kuongea kwenye mic hata peke yako, ukaenda kuongea kwenye event fulani, watu wakakuona wakasema huyu anaweza kukaa kwenye kipindi cha Baragumu, anaweza kutufundisha kipindi kile pale. Sawa? Kwa sababu ulianza. Kwa hiyo ili Mtanzania, ili mtu yeyote yule duniani aweze kuanza kuwa na umiliki wa uwekezaji wa kiwanda wa bidhaa yoyote ile, unaanza na kile ulicho nacho, kwa sababu wanasema maendeleo endelevu yanatoka ndani.
Ulicho nacho.
Changamoto ya sisi wa Tanzania ambayo bado tunayo mpaka sasa hizi, tuna kipindi tulipita kwa kipindi kirefu sana, kipindi cha wakati ya 2067 mpaka kuja huku kwenye mafunguo ya biashara, nyakati zile za ujamaa mpaka tunakuja kwenye modernization ya uchumi ya kusema tunakwenda sasa kwenye private sector iweze kufanya kazi. Akili zile bado tunazo kwa sababu kizazi kile bado tunaishi. Kizazi kile bado tunaishi. Kwa hiyo hata mtu akizungumza Tanzania ya viwanda anafikiria viwanda vinavyomilikiwa na serikali.
Ndiyo.
Hafikirii kiwanda kilichopo kinazalisha. Wengi bado wanafikiria viwanda vinavyomilikiwa na nini? Na serikali. Kumbe serikali haitakiwi kufanya biashara. Na tumesikia kwa masikio yetu na tumeona kwa macho yetu kwenye TV mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba serikali ikae kwenye kutunga sera na kusimamia hizo sera. Serikali isikae kwenye biashara, kwa sababu serikali kufanya biashara moja haitakuwa productive, haitakuwa na ushindani, lakini itazuia fursa nyingine za wafanya biashara kuingia. Let's say unataka kuingia kwenye biashara ambayo serikali inafanya, alafu serikali ndio inatunga sera za nani aingie nani asiingie, utaingiaje?
Sawa.
Nikushukuru kwa maelezo mazuri. Naomba kwa sababu umezungumza hapa mambo mazuri sana, masuala ya uwekezaji, sera na kadhalika. Naomba na umejikita zaidi kutoa mifano yako katika maonyesho ya kimataifa Dar es Salaam yanaendelea viwanja vya Sabasaba hapa Kilwa Road. Naomba nikuhamishe hapo kwa ridhaa yako kama uta nani. Sasa hivi kuna mjadala mkubwa unaendelea juu ya uwekezaji katika bandari yetu ya Tanzania. Na kuna mada yetu pale kuna neno uwekezaji. Katika uwekezaji hapo ndani unasaidia wewe kama mchumi. Kuna school of thought wanaosema hatuhitaji uwekezaji huu, tufanye wenyewe kama Watanzania. Kuna ambao wanasema tufanye uwekezaji kwa sababu utaleta tija. Kuna ambao wako tunashindwa kuelewa uko wapi. Nini mtazamo wako? Tupo kwenye mchakato, bunge wapitisha makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, kwa maana ya kuja watu ndugu zetu wa DP World. Nini mtazamo wako katika uwekezaji, swala la uwekezaji?
Na hapo Kilala tumejikita zaidi kuangalia ile MOU inasemaje, lakini hatujajikita kueleza umuhimu wa DP World kuja kuwekeza katika bandari yetu, na akija kuwekeza anawekeza katika mazingira gani?
Ndio. Ndio.
Yaani kwa nini tumkaribishe mwekezaji katika bandari yetu? Kwa sababu ikafika mahala watu wakasema, kwa nini sisi kama nchi sawa tusifanye wenyewe?
Tusifanye wenyewe.
Okay, hatuna hela, mbona katika mambo swala mengine tunakopa, kwa nini tusiende tukakopa hizo hela tukaja tukawekeza, tukapeleka wataalamu wetu wakajifunza huko, wakarejea wakafanya kazi kama ambazo wanafanya hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba binadamu katika akili wote ni sawa.
Mimi nadhani tunajipotosha kwa makusudi, na ni dhambi sana mtu unayejua jambo na unajua ninamwambia mtu ambaye anaamini nikimwambia, akiniambia utamwambia ukweli, ukampotosha, au ukaaminiwa kana kwamba yawezekana unafahamu jambo fulani, alafu wewe ukiwa na umaamuma fulani kwa makusudi kabisa ukaamua kwenda kinyume na kumpotosha na mtu akakuamini. Mimi msimamo wangu kwa 100%, uwekezaji, ubia wa uwekezaji na uendeshaji wa bandari na uunga mkono kwa 100%. Hiyo ni la kwanza, tuelewane. Lakini kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema pale bandarini, bandari useme bandari kubwa, tuache sasa kuzungumza bandari sijui ya Kemondo, sijui bandari ya wapi Kigoma wapi, tuzungumze bandari hii hapa ya Dar es Salaam. Pale bandarini ndio lango la nchi. Lango la nchi kwa maana gani? Lango la nchi la biashara, lango la nchi la uwekezaji, lango la nchi la mitaji, Lango la nchi la fedha, lango la nchi la bidhaa. Usije na knowledge ya form 2 ya kusema lango la nchi huko ndo kunakoingia imani, kunakoingia nini, kunakoingia watu wote. Watu wanaingilia airport Vingunguti kule ndo watu wanaingilia na ndege kule.
Usalama sijui.
Tumewekeza uwekezaji mkubwa sana na tumenunua na ndege tumeziweka, zinaenda China zinaleta, na Wachina waliokuja kwenye maonesho ya Sabasaba brother wamekuja na ATCL, hawajaja na China Airways. Sawa, wanaingia kule, bidhaa, makontena, magari, kila kitu zinaingia kwa meli. Sawa. Lakini sisi tuna advantage, tuna disadvantage moja. Tunazungukwa na nchi ambazo hazina bahari.
Advantage.
Advantage.
Faida.
Disadvantage, tuna nchi zenye bahari. Kwa hiyo usipotumia fursa ya kujiboresha wewe kwenye nafasi yako kwa advantage ulionayo, ile disadvantage inakuwa 100%. Yaani ni sawasawa na umepewa upige penalty, kuna 95% chance unaweza kuscore, una 5% chance unaweza ukakosa. Ukikosa ni 100% umekosa. Hebu nikupe mfano, mnaweza mkagoogle. Sawa? Umbali kutoka Msumbiji Beira, ambako kuna bandari Beira Msumbiji, mpaka Lusaka ni kilomita 1056. Umbali kutoka Dar es Salaam bandari mpaka Lusaka Zambia ni kilomita 1946. Difference ya kilomita 900. Maana yake ni nini? Advantage tulionayo ni Zambia ni landlocked country. Disadvantage tulionayo, kama tusipofanya kazi vizuri kwa ubora na teknolojia ya kisasa kwenye bandari ya Dar es Salaam, wakifanya bandari ya Msumbiji na wakiwa na miundombinu ya barabara ambayo wanaweza kaunganisha kutoka Msumbiji Beira mpaka Lusaka Zambia, tumekosa soko la Zambia. Umbali wa kutoka Beira Msumbiji mpaka Lilongwe Malawi ni kilomita 560 ambazo ni sawasawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Manyoni Dodoma, au kutoka Dar es Salaam mpaka Ifunda Iringa. Kama usipowekeza ukawa bado na tabia na mwenendo, yani si unapingana na teknolojia, unapingana na uhalisia wa maisha ya sasa, unapingana na maendeleo ya dunia kwa ujumla, bado unatiki makontena, bado unataka uangalie kwa macho kitu usichoweza kukiona, si ndio? Maana yake wewe uko kwenye dunia yako peke yako. Kumbuka kuna bandari wapi? Mombasa, sawa, ambapo kwa mfanyabiashara akiweza kutoa container Pretoria South Africa, kama anaweza akafanya ile lag time ikawa ni 3 days, akajua kutembea barabarani kutoka Pretoria South Africa mpaka Arusha ni 9 days, lakini lag time ya bandari ya Dar es Salaam ni siku 21. Kwa hiyo siku 3 jumlisha siku 9 za kutembea kutoka Pretoria South Africa ni siku 12. Nina profit ya kiasi gani? Nitafanya mizigo kiasi gani kwa mwaka mzima? Kwa sababu mfanyabiashara afanye mara moja, hata opt kwenda kutumia bandari ya South Africa. Lakini upinzani wa uwekezaji au ubia wa uwekezaji wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, wa kwanza unatoka ndani. Kwani saizi tulikuwa tunaendeshaje? Watanzania lazima mjiulize, kwani sasa tulikuwa tunaendeshaje?
Tulikuwa na kobia, tulikuwa na ticks bana.
Tulikuwa na tix. Tofauti yake ni nini? Wewe una shida ya paka, una shida ya rangi ya paka, au una shida na ukubwa wa paka? Shida yako wewe ni uwezo wa paka kukamata panya zilizoko nyumbani kwako, si ndio? Sasa kama panya zilizoko nyumbani kwako, huhitaji rangi ya paka, sawa? Huhitaji nani anakuja nini. Je, shida ni DP World au ni shida ni uwekezaji? Hilo ni la kwanza.
Kabla hujaenda la pili, la kwanza, la pili, nachelea kuuliza masuala ya kisheria kwa sababu kinachofanyika hapa, walio wengi hawapingani na uwekezaji, na uwepo wako hapa unaweza ukamsaidia mtu ambaye hafahamu au yule ambaye anapewa elimu ambayo inamchanganya, mwananchi wa kawaida ambaye inamchanganya. Walio wote wanasema kwamba uwekezaji sawa, tunahitaji uwekezaji, lakini swala ni mkataba.
Sawa.
Kwenye huyu paka kwenye huyu paka hataki, tunaambiwa paka huyu hataji tena paka mwingine umuongeze hapo. Na huyu paka inaonekana kwamba hataruhusiwa kuacha kula panya, lazima atakula milele.
Sasa Kwani unapokuwa na upinzani, yani unapokuwa na jambo lako nzuri, mkinzani wako atafanya nini?
Ndio.
Ni lazima atakwambia ubaya wa hilo jambo mpaka mwenyewe unaanza kuamini kama ni baya.
Ndio.
Sisi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza imeshatengeneza hii mkataba wenyewe ni sheria. Sawa? Hata wapingaji wa mkataba wakati mwingine tunaweza tukajadiliana kwamba sasa tunachopinga ni nini? Wanapinga azimio la bunge au wanapinga kilichosemwa kwenye hadhara? Kwa sababu ya bunge hayapelekwi mahakamani, si ndio? Ya hadhara tukiongea kama hapa tunaweza tukapelekwa mahakamani, sawa?
Mahakamani, ya.
Sasa unachopinga ni tafsiri, unachopinga ni nini? Tuje kwenye nini kinachotakiwa kifanyike pale, sawa? TPA watakuwepo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwepo, TRA itakuwepo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atakuwepo, mkuu wa mkoa hivi ile iko Ilala au Temeke
Iko Ilala.
Ilala.
atakuwepo, ulinzi na usalama utakuwepo, lakini mizigo yote itatumia barabara zetu na custom unions na custom centers kuanzia ya misugusugu zitakuwepo. Wewe shida yako ni nini?
Kaka mwalimu mwenzangu.
Naam. Naam.
Mwaka inabidi wewe mwanafunzi sasa. Hapa kuna walimu wawili wanazungumza.
Sawa. Na nitakuwa refa.
Yeah.
Mwalimu, sikia. Yaani unachokizungumza excellent. Mkuu wa mkoa atakuwepo, serikali itakuwepo na kila kitu itakuwepo. Hawa watu sio watakaa pembeni.
Yeah.
Mimi naomba unisaidie kuelimisha watazamaji wangu juu ya ile kusema kwamba huyu paka atakuwepo milele, na paka huyu tukimpa bandari ya Dar es Salaam tumempa bandari zote. Mtanzania anasema, hey, inakuwaje? Nampa huyu, na tukishampa tuweze kutengua. Nisaidie wewe kiuchumi, haya mambo ya kukoje vipi na kiasi fulani kisheria unavyofahamu, na mimi wewe umeshakutana na wanasheria marafiki zako, umekufafanulia juu ya mkataba huu, labda una ABC pia kisheria unaweza kusaidia.
Yeah, yeah. Mi nina yeah. Some ABCs na niweze kutoa kwa Watanzania wenzangu kwamba kwanza, kama nilivyosema kwamba jambo ukitaka liweze kukubalika kutoka kwenye kinywa chako lazima uweke chumvi ya kutosha.
Kwa sababu uko nje huko wako Ndio. Ndio.
Sawa? Umilele unaanzia wapi? Wapi pameandika milele? Hapapo. Lakini pili, tulipokuwepo mwanzoni, kwa nini tumefikia hapa? Maanake tumefika hapa kwa sababu kuna kitu hakijafanyika ipasavyo.
Ndio.
Lakini tatu, kwa nini tuseme pale hataingia mwingine? Na kwa nini ufikirie kumweka mwingine wakati wewe utamwambia DP World au mbia katika uendeshaji huo, masharti yangu ninayoyataka ambayo ndio tumeyaweka kwenye, yako kwenye MOU, yatakuwepo, yapo kwenye mkataba, yatakuwepo kwenye uendeshaji na procedure, modus operandi ya bandari na shughuli zake za bandari, na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa nini ufikirie kana kwamba nitamuweka mbia mwingine? Lakini uwekezaji tunaotaka sisi, tunataka nini? Tunataka uwekezaji utakaoongeza efficiency, utakaoongeza tija
Tija ili mtu ya bandari.
ya performance ya bandari. Tija maana yake ni nini? Nimekupa mfano wa Msumbiji, nimekupa mfano wa bandari ya Beira Msumbiji, wa Kenya, wa South Africa.
Ndio.
Karibu. Tija maana yake nini? Kama leo tunaweza tuka handle makasha milioni 1.5 kwa mwaka. Makasha yani milioni 1.5 ni sawa na wastani wa mzigo wa tani 33, mizigo milioni 1.5 kwa mwaka.
Ndio.
Kwa sababu labda ya kiteknolojia, kwa sababu labda fleet ya hiyo mizigo kuja kwenye bandari ni ndogo kwa sababu ya performance, tija.
Haya.
Sasa tunakokwenda unakwenda kuiongeza, maanake unakwenda kuattract au unakwenda kuvutia watumiaji wengine wengi zaidi wa bandari hiyo, ambao sio tu kutoka ndani ya Tanzania, ni kutoka nje ya nchi. Hebu nikukumbushe kitu kimoja. Katika biashara ya Tanzania na uwekezaji wa Tanzania kuna kero za kiforodha na zisizo za kiforodha. Umeshawahi kusikia kuna mgogoro wa watu hawapiti Kimara?
Haujawahi kusikia. Umesikia zamani, tulikuwa hapo nyuma katikati hapo tulikuwa tumesikia kuna kero ya mzani wa Makambako ambayo imesolviwa kuweka double mizani pale Makambako. Tulikuwa tuna kero ya clearance border ya Tunduma. Clearance border ya Tunduma anaenda wapi? Wanaenda Sumbawanga. Maana yake anaenda Zambia, that is the first country, anaenda Zimbabwe, anaenda Congo. Maana yake ni kwamba fleet ya watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam kutoka nchi nyingine itaongezeka, na hiyo ikiongezeka, sisi tunakusanya kodi pale bandari.
Sawa.
Unajua katika uwekezaji
Mwakapotela kidogo. Tumeongea sana na mwalimu hapa na watazamaji wanatutazama.
ndio.
Turuhusu japo simu mbili tatu sikie mtazamo.
Sawa.
Tupoanzia kwenye maonyesho ya kimataifa Dar es Salaam katika hii ya uwekezaji, na mimi niunge atakuwa ni teaser hili ambayo tumechokoza la mwisho sasa hivi, lakini tukiwakumbusha waendelee kufika kwenye viwanja vya Sabasaba, barabara ya Kilwa, na kushuhudia wafanyabiashara, wawekezaji wanaokuja hapa kwa kutafuta fursa, lakini pia na wao wajue teknolojia iko pale. Namba ya kupiga ni 0735 0735 300 306. Namba hiyo piga hapo. Ramadhani Mbuzi, najua unatafuta laini ya simu kwa nguvu sana, hiyo sitaweza kupokea. Pokea, piga kwenye namba hiyo hapo 0735 300 306. Piga huko tuzungumze wote pamoja, na wewe ambao unafuatilia katika nambari 0712 664508, nitumie ujumbe mfupi nitausoma hapo. Fanya hivyo. Mwakapotela kwanza sema jambo hapo.
Ndio.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza katika uwekezaji wowote ni sawa kwamba mwekezaji anaweza kaja akawekeza, lakini Watanzania wanataka mazingira ya uwekezaji yawe win-win situation.
Ndio.
Yeah.
Isitokee kwamba mmoja akapata zaidi na mwingine akakosa zaidi, na matarajio ya wananchi katika taifa lolote wanatamani wao wapate zaidi.
Anaweza.
Umeelewa vizuri? Sasa changamoto ni kwamba ni muundo kwamba ni kwa namna gani huyu mwekezaji anakuja kuwekeza na anakuja kuwekeza katika mazingira gani, na kuna aina nyingi za uwekezaji na ni aina gani ya uwekezaji ambao anakuja kuifanya katika bandari yetu.
Yeah, uwekezaji tu wanaokuja kufanya kwa kadri ambavyo wote tumepata, tumeambiwa, kwanza wanawekeza katika teknolojia ya logistics and management na ya container management, na wanakuja kuwekeza katika, wanawekeza katika GATS, wanaendeleza uwekezaji tulipoishia katika GATS, katika lodging system, parking system za meli, wana improve GATS 1 to 4, na bado kuna GATS ambazo tutapata.
Ndio.
Kwa hiyo wanawekeza GATS za makontena, GATS za magari, na yote hiyo ni katika a modernized au latest technology ambayo itatusaidia kuweza kujua kutoka mzigo utakapokuwa tayari unakuja unajiandaa kuja mpaka utakapofika, tutaweza kuutoa vipi ili kusudi tusiwe na lodgement kubwa hapa katikati. Na hilo linatupa kila mmoja na theory na kila mmoja anajua changamoto. Wengi wanajua changamoto za bandari tulizoko nazo sasa.
Ndio.
Changamoto za bandari tulizoko nazo sasa sio za human, ni errors ambazo zimetokana na watu kukutana na mfumo ambao haujawekezwa kwa kiwango cha kutosha kiasi inahitaji manual work sana.
Ndio.
Sawa. Sasa watu wanajiuliza na wengi wanajiuliza, nimeona katika mtandao wa kijamii watu wanasema, mbona wanasema tutaongeza ajira, alafu wanasema weka teknolojia ambayo itapunguza watu, tutakuwa nafanya na robot. Yes, fine. Ajira tunazozizungumza na tuwe tunaelewana. Tunapozungumza ajira, sio lazima uwe umeajiriwa pale unaenda ku check in kila siku ili upate salary mwisho wa mwezi. Ajira tunazoziongeza, imagine kama kwenye plan ikiwa lile kwamba tunaongeza kutoka kasha 1.5 mpaka 4.5, maana yake ni kwamba tuna room ya kwenda kwenye logistics, kuna room ya kwenda kwenye clearing and forwarding, tuna room ya kwenda kwenye ma consulting na makampuni yale yanayofanya container transport, usafirishaji, hawa wanaofanya clearing and forwarding, hawa wataongezeka in numbers. Sawa.
Ndio.
Tuna sera ile ya usafirishaji wa mizigo ya Zambia kwamba 50% isafirishwe kwa malori ya Zambia yaliyo registered Zambia,
Ndio.
Ndio.
20% malori ya Tanzania, alafu 30% isafirishwe kwa nani? Kwa Tazara. Maana yake hiyo 20% kama sasa ni 20% tunasafirisha malori labda 20 ambayo ni 20% of 100.
Yeah.
Kama yatasafirisha 300 maana yake tunakwenda kwenye 60.
Aha, tupokee simu hii hapa.
Yeah.
Kwenye laini ya simu, hello?
Kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello.
Habari, habari.
Habari ni njema. Karibu Alhaj.
Niko Mkwaja Pangani na maili 65 kutoka Tanga, kijiji cha Mkwaja, kijiji moja bora sana.
Sawa sawa.
Alhaji Shauri Mwinyi na Bilela Sinadu, ni watoe wasiwasi wa Tanzania. Mama yuko kazini. Uwekezaji wa bandari si Tanzania inayoanza. Usiwe na purukushani. Mama amesimamia miradi ya standard gauge na nyingine hatuhitaji, muda hautoshi. Je, Watanzania mlimshauri? Yeye mama yuko kazini, tumpe moyo. Linalofanywa ni sahihi. Meli zinakaa muda mrefu kwa teknolojia tulionayo, na hela tunalipa faini ya ukaaji wa meli. Bandari inaendeshwa kwa njia ambayo ya kusuasua. Mama yuko kazini, Watanzania aminini, ameingia Ikulu Chamwino, analolifanya ni kwa niaba yenu wote na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuungani mkono, acheni bla bla. Mama haendeshi nchi kwa bla bla. Mmeona mambo aliyofanya mengi, watoto wanasoma, mashule yameimarishwa, barabara zinajengwa, standard gauge ndo unaiona, mabehewa yanakuja, ndege yananunua.
Yeah.
Mpate rais wa aina gani wa Tanzania? Kubwa ni kumwombea Mungu na inshallah, innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa. Mungu atamlinda kwa heri. Alhaji Shauri Mwinyi nikiwa Mkwaja na Bilela, nasema Mama Samia oye, kazi iendelee.
Oh yeah.
Haya, leo umesahau kumtaja mama yetu hapo nyumbani. Asante sana kwa kutupigia simu. Asante sana, usalimie Tanga. Haya, Alhaji yo.
Yuko sahihi sana. Tumesema serikali ni kujenga miundombinu ambayo kutoa huduma zile ambazo private sector haiwezi kufanya kwa ukamilifu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumpe maua yake na tumpongeze kwa pamoja.
Tumpe mama wake.
Tuungane naye kwa sababu
Halo.
Hello?
Swaiba, Swaiba.
Ramadhani Mbuzi kutoka Temeke. Karibu.
Rabaika, Rabaika bana, habari za hapo studio?
Salama. Kwa uchache wewe utakuwa wa mwisho tukielekea tamati.
Wewe unataka kujipendelea, bandari ni ya kwetu bwana. Wewe unataka kujipendelea bwana Albert.
Karibu.
Haya, asante sana, nikupongezeni kwa mjadala huu, ni mzuri sana na uko mahala pake.
Ndio. Ndio.
Kwanza swala la uchumi, tukianza na swala la uchumi, uchumi kwanza ni miundombinu. Tuwe na miundombinu rafiki kama anavyoifanya mama sasa hivi, alhamdulillah, mikoa mingi kunajengwa barabara mpaka kwa wakulima, ina maana waweze kutoa mazao yao kwa wakati na muda mzuri. Tukija kuangalia swala la uwekezaji, kama alivyosema mgeni hapo studio kwamba anaunga 100% kwa 100, hata mimi pia naunga 100% kwa 100, kwa sababu sisi ndo tunajua bandari, adha ya bandari mpaka dakika hii. Bwana Albert, tunatoa mifano kwamba leo umepewa kibali cha kuingia kupakia kontena aidha ya kwenda Burundi, ya kwenda Rwanda, umepewa kibali cha saa 12 asubuhi, inakuja kuingia gari saa 8 za mchana, inakuja kutoka gari saa 4 za usiku. Gari moja, kontena moja unahangaika nao masaa 12 mpaka masaa 16. Lakini nina imani kwamba watapokuja wawekezaji, ina maana kwanza tutafanya kazi kwa uweledi zaidi. Sasa tunataka tuambie kitu kimoja, hawa wanaoleta propaganda na hawa wanaoshabikia, wengi wao tukiwafuatilia hawajui adha ya bandari, wanasikia tu bandari inauzwa, bandari inauzwa. Swali tukiwauliza katika hii mikataba, mama kajitoa fahamu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mimi Dr. Suluhu Hassan rais wa Tanzania najitoa fahamu kwa akili zangu timamu, nasema nauza bandari. Ni wapi watuonyeshe kile kipengele cha kusema kwamba nauza bandari, watuonyeshe hicho kipengele. Lakini leo unapoanza kuzungumza habari za ajabu ajabu kuwapotosha watu, hii kwa kweli haifai. Sisi ambao tunaitumia bandari masaa 24 ndio tunaona kwamba ni bora wakija wawekezaji. Wewe umepewa kibali, lakini utaingia mpaka kuja kuifikia ile kontena uipakie ndani ya gari yako, juu ya gari yako pale, ushatoa pesa nyingi takriban 50,000 60,000, hali ya kuwa wewe una kibali chako maalum.
Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wapuuze bla bla kama hizi zinazozungumzwa. Kiuhalisia kwamba kukiwa na uwekezaji biashara itaendelea na itafanyika kwa uweledi zaidi.
Sawa sawa.
Niwatakie na asubuhi njema, kazi njema.
Asante sana Ramadhani Mbuzi. Haya, huyu Ramadhani ameanza kutafuta simu muda mrefu kweli kweli, hatimaye amepata. Hii simu itakuwa ya mwisho, nadhani wawili watatosha kuzungumza. Maneno ya mwisho katika haya tunayozungumza tukache kufanya tunachukua mingine.
Tunachokizungumza kwa hapa, tunasema tumuunge mkono Mheshimiwa Rais
Ndio.
Yeah.
kwa dhamira njema, lakini kuna swali lililouliza kisheria, nami nitazungumza nami kisheria.
Ndio. Ndio.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 7 na ya 8, nisome kwa ujumla wake kwamba serikali zitapata mamlaka yake kutoka kwa umma na serikali hizo zitawajibika kwa watu. Maana yake zitafanya kazi kwa minajili, kwa maslahi ya taifa na Watanzania kwa ujumla.
Kwa maslahi.
Sasa yeyote anayesema kana kwamba serikali haifanyi kazi kwa maslahi ya Watanzania, yeye anafanya kazi kwa maslahi ya nani? Anayesema hayo nje ya katiba hayo. Wanasheria wamejitahidi kudhani kana kwamba Watanzania almost wote hatujui tafsiri ndogo ndogo za sheria. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba maendeleo yoyote yana upinzani, na upinzani wa kwetu huu wa bandari huu tunaanzia ndani. Lakini niseme kwamba uwekezaji ni biashara, biashara ni uwekezaji, na kwa Tanzania uwekezaji na biashara nje ya bandari hakipo. Lakini ukimsikiliza Ramadhani Mbuzi yeye anasema of course hawa sasa ndo wazoefu, ndo unaweza kuwauliza kwamba nini kilichopo katibani.
Huyu ni transporter, huyu ni transporter.
Hao ndo wanaweza wakatuambia kana kwamba na tukawaelewa. Wengine tunazungumza kwa sababu ya yale tunayoyaona, yale tunayoelewa na kuyasoma katika vitabu na katika maandiko na machapisho mbalimbali, lakini uzoefu wa jumla unaosababisha kuwa na kero ambazo sio za kiforodha, kwa sababu na kero za kiforodha na sio za kiforodha.
Ndio.
La bandari la sasa na kurudi nyuma sio la kiforodha, ile la analozungumza kama hilo na mengine na mengine kama hayo. Nakumbuka kuna kipindi fulani iliwahi kutokea watu wanasema makontena, mpaka waziri mkuu akaenda pale bandari, ni Mheshimiwa Majaliwa, Kassim Majaliwa alienda pale akawa anauliza wale madereva, kontena huko imekuaje?
Yeah.
Ni kama vile tunataka mpaka tusukumane, mpaka tusukumane.
Sawa.
Sio sawa kwa mustakabali na maendeleo ya uchumi wa taifa.
Watu. Sawa.
Na katika kuhakikisha hayo sasa tunakwenda nayo, ndio tunasema katika eneo la maonesho ya biashara, eneo mojawapo tuna taasisi za elimu ya juu, eneo mojawapo tuna hata TPA wako pale, tuna reli wako pale, tuna ATCL wako pale na makampuni mbalimbali yako pale.
Ndio.
Manake hawa wote hawa tunaungana nao kwa pamoja kusema kwamba kama taifa, kama Tanzania, tunataka tusukume uchumi wa nchi yetu, tunataka tusukume uwekezaji na biashara ya nchi yetu.
Sawa sawa. Mtazamaji, nikushukuru kwa muda wako wa thamani. Tunahitimisha sehemu hii ya kwanza na Mwalimu Faris Kibasa. Yeye ni mchumi na mdau wa maendeleo akiwa anafafanua juu ya uchumi, uwekezaji na biashara. Kumbuka kuna maonyesho yanaendelea pale barabara ya Kilwa. Fanya hivyo, fika pale kuangalie teknolojia, wafanya biashara, mikutano ya wafanya biashara kwa biashara, kupata taarifa za kutosha. Lakini kata hili la uwekezaji limefafanuliwa na wewe mtazamaji umepiga simu, umetoa maoni kwa mtazamo. Bila shaka tunaacha baki kama yalivyo. Kila Mtanzania anatakiwa kusikiliza, lakini unachoambiwa unaambiwa uongeze na akili yako. Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi. Tushukuru sana mwalimu.
Shukrani sana.
Tuna mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuwa na mgeni mwingine, na hii ni BARAGUMU Live.